Tupo hapa eneo la Kibaoni, Kipleft au roundabout ya Kibaoni, ambapo tumekuja kuendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi wa Tanzania ambapo wanakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili, hususani 4A9 ya T.R Msigwa, ambapo timu nzima tupo hapa Ifakara kuhakikisha kwamba tunakusanya maoni ya wananchi baada ya kumaliza tafiti zake kuhusiana na 4A9. Sasa tupo kuendelea kukusanya maoni na pembeni yangu hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao naenda kuzungumza nao. Kaka, habari?
Nzuri, habari za kazi.
Za kazi salama. Unaitwa nani?
Naitwa Robert Chingilile.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi kwa sasa naishi Mbasa Mlimani, ni kote nyumbani Mbasa na Kibaoni Bomani.
Sawa. Hapa Kibaoni wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi kwa taaluma ni fundi mjenzi, kwa taaluma ni taaluma ambayo nimesomea. Na pia baada ya kazi zingine kama kilimo na shughuli zingine ndogo ndogo, huwa najishughulisha hata na usafirishaji bodaboda.
Sawa. Ningependa kufahamu wewe katika uelewa wako unafahamu nini kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mimi kwa uchache labda niseme kwamba 4A9 ninavyofahamu ni dawa ambaye ilikuja kuwa mkombozi sana katika bonde hili la Kilombero na nje ya Kilombero pia, kwa sababu hata mzee wangu Mzee Joseph Chingilile aliwahi kutumia hizo dawa. Kuna kipindi alikuwa na matatizo yake mwenyewe akawa anatumia hizo dawa, na kwa kweli ilimletea mabadiliko makubwa sana.
Unaweza kutuambia kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na shida gani?
Mzee wangu alikuwa anasumbuliwa na tuseme mfumo mzima wa mkojo. Kuna tezi dume ilikuwa linamsumbua.
Kwa hiyo baada ya kutumia 4A9 dawa hii saizi mpaka sasa hivi sasa maendeleo yake wewe unaonaje kwa ujumla?
Kwa muda fulani alikuwa tu amepata nafuu, lakini nafikiri haikuwa wakati mwafaka kipindi ameanza kutumia ile dawa, kwa sababu tezi sio jipu, halipasuki. Ina maana kama limeshavimba, liko kwenye stage fulani, anatakiwa mtu afanyie operation, ndio kilichofanyika baadaye.
Nini sasa maoni yako kwa T.R Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9? Una maoni gani juu ya dawa hii ambayo anaendelea kuitoa kwa Watanzania?
Maoni yangu ni kwamba tunamheshimu kama mvumbuzi wa 4A9 na tunathamini mchango wake hasa katika bonde hili la Kilombero na nje ya bonde hili la Kilombero. Tunaamini kwamba miti ni dawa na sio kwamba imejileta mwenyewe, ni swala zima la Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Alituwekea miti pamoja na mimea mingine tuitumie, sio kwa matunda tu, ni dawa pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama wao wanatumia miti, basi ndio mpango mzima wa Mwenyezi Mungu alivyotaka.
Sawa, timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni kwa Watanzania tofauti tofauti juu ya dawa hii. Je, tofauti na timu ya 4A9 kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kuiona labda ya mahospitali au timu nyingine kupita kuwatembelea Watanzania kukusanya maoni?
Kwa hilo kwangu mimi sijawahi kuona, nasikiaga tu, lakini sijawahi kukutana na kitu kama hicho, japokuwa tunasikia tu kwenye maredio na vyombo vingine, mitaani tu tunasikia, lakini kitu kama hiki sijawahi kusikia, japokuwa najua kipo.
Sawa, unawashauri nini sasa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Tutumie miti, tutumie dawa asili, kwa sababu hata hayo madawa naamini tu pia kuna mimea ni dawa inatengenezwa mahospitali na sehemu zingine ili kutibia.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Asante. Kazi njema.